Back to our channel. As you can see guys, tuko na watu hapa, karibuni sana.
Thank you guys, ni Fay na tuko hapa tunapiga story, niwaelezee vile jana kumeenda. Jana mambo imenikalia ngumu. Yeah.
So Fay, umetuita hapa guys, tuko wengi, unaona hizi makamera zote tu, we are so many kwa sababu Fay jana maisha yake yani hata jana it was hata sijui Fay ilikuwaje, hebu tuelezee moja kwa moja.
Yeah, nilikuwa naenda tao, ilikuwa 6 jioni. So vile nilipitia Kware, nini hiyo barabara ya Kware stage. Kufika hapo Kware stage kulikuwa na mvua. Yaani haikuwa mvua mingi sana. So nikaona kijana alikuwa mbele yangu. Huyu kijana aliinama ni kama anafunga nini kiatu. Mi nikaona anafunga kiatu. So vile aliinama akajifanya ameokota bag. Ilikuwa mfuko ya blue, hizi zenye tunaenda kununua nini vitu nazo kwa duka. So carrier bag, ilikuwa carrier bag ya blue.
Carrier bag.
Akaniambia, "Kai, sister sasa aki nini, hebu kuja kidogo, aki nimeokota hii." Then kuna mzee mwingine alikuwa mbele. Mi nilikuwa naona kuna watu wako mbele, unaona. So kumbe hawa watu wanajuana. Huyo kijana akaniambia, "Kai, ni hebu ona kitu yenye tumechukua." Ilikuwa 100K na kulikuwa na kabarua kengine hapo kameandikwa, nimekutumia nini 100K, hiyo ni fees ya shule, unaona. So vile nini huyo kijana aliniambia, si unaona imeandikwa ni fees, siwache tumuite tumsimamishe tumpe hii do juu si poa tuende na hii pesa na ni, labda ni school fees na nasumbuka sana. Mi nikamwambia ni sawa, wewe mpe pesa yake, atakunini, atakupea kitu, atakupea chai, si unaona. So huyu mzee kumbe hao watu wanajuana. Yeye alisimama kando akajifanya anaongea na simu. Kuna gate ilikuwa hapo kando. Vile saa huyu kijana aliniambia aje kuja tumuongeleshe na wewe juu tumeona hii pesa tukiwa na wewe. Na mimi sikuwa na yeye, mimi nilikuwa nyuma yake ni vile aliniongelesha.
Lakini ikaekwa like
Sasa ikakuwa tulikuwa na yeye. Sasa vile tulienda tukaongelesha mzee, mzee akatuambia mmefanya vizuri watoto wangu, nyinyi ni kama watoto wangu. Alikuwa mzee anaweza nizaa ni kama baba yangu sasa. Akatuambia mmefanya kazi mzuri, so kitu tutafanya, tutaenda tukae mahali kwa hoteli niwapee kachai, hata nikiwapea kila mtu 10K 10K nitakuwa nimeshukuru, nimerudisha mkono. Mi nikamwambia juu sahii niko na haraka, nilikuwa na haraka, nilikuwa naenda kuchukua interview zao. Mi nikamwambia niko na haraka naenda job, acha mi niende, then utanini utaongea na huyu boy. Huyu boy akaniambia hapana sis, wewe usiende, acha tupewe hii do.
kwani ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa 6 jioni. Ilikuwa I think ilikuwa 6:30 ikielekea saa 1 usiku.
Okay.
Mm. Sasa vile tulifika hapo, mi wakanishika akili. Nikaingia kwa hoteli. Mazee kuingia kwa hoteli, watu nilipatana na wao hapo. Hiyo hoteli haikuwa na wenye wanauza, nilipata tu wanaume watano. Wamevaa nini, wanakaa mabaunza na wamevaa nini miwani ya nini ya black. So hao watu waliniambia vizuri sana, mmefanya ukuja. Mi nilishtuka, nilishtuka yangu yote, nikasema kwisha mimi. So hao wasee waliniambia tuketi, mi nikaketi. Kuketi
Na ukaketi.
nikaketi na sasa napewa pesa ya free 10 10,000.
Nikuulize, uliamini tu 10K free ili happen wapi?
Mhm. Mi niliamini unajua, acha nikwambie, wakora hapa Nairobi wanatumianga kamti. Hii ni kitu mi naamini, hii ni kitu haikuwa free, yani walikuwa wamenitumia kamti juu mimi ni ngumu sana unisimamisha hapa kwa barabara nisimame nikuongeleshe, inakuanga ngumu sana. Lakini hao waliniongelesha, tukafika kwa hoteli, hao watu wakaniambia, saa msichana, utafanya hivi, utatupea hii bag yako na utupee kila kitu yenye uko nayo. Unajua kitu nilifanya? Mi nilisimama. Vile nilisimama, mmoja alinishika hapa hivi kwa shingo, alinishika hivi, nikashtuka.
So it's like alikuwa anajaribu kukunyonga.
Eh, alikuwa anataka kuninyonga ndio waniibie. Sasa hao wasee wakaanza kunishikashika kila mahali, hao wengine wananishika huku kwa matiti, wananishika kila mahali hadi huku chini, wananiingiza mikono kwa trouser. Nilikuwa nimevaa trouser, wakaniingiza mikono, mi nikamwambia sina kitu, walikuwa wanatafuta pesa, unaona. Mi nayo uzuri yangu mi sibebangi pesa kwa mkono ama kwa kibeti yangu.
Mi nabebanga pesa, ni ngumu sana unipate nimebeba cash.
Unabebanga na sana.
Eh, nabebanga na simu.
What if simu yenyewe imeenda?
Saa hapo ndio sasa nilichanganyikiwa, hata sikujua vile kulienda. Mi nilipiga nduru nikatoka. Juu nayo walikuwa wananishika, wananidara kila mahali, wananishika huku, wananiingiza mikono huku. So kitu tu mi nataka kuambia watu, kuna wakora washafika Pipeline. Na hiyo
Fei, na huyo mzee mwenye mlimpea hiyo karatasi ilikuwa na hizo pesa fake, alikuwa hapo ama alipotelea wapi?
Alikuwa hapo na huyo kijana pia alikuwa hapo. So hii ni deal walikuwa wamepanga, acha tudanganye danganye watu hapa, tukipata mtu tunamuibia. Haki nakwambia ni God, sikuibua simu yangu, so hakuna kitu yote niliibiwa, but hao watu mi nilidhani, niliona wanataka kunirape, unaona, walikuwa wanataka kunirape design yenye walikuwa wananishika shika, wananiingiza mikono, wananiingiza mikono huku hadi nikashangaa.
So like pia hao watu wazima, like mature men, hao watu wanaonekana like ni wazae wameingia kwa hii shughuli ya kuibia watu.
Eh, ukiwaangalia miaka yao ni tuseme wanachezea 35 hapo, hao watu wote wanachezea 35.
35.
Alafu hakuna mmoja nilijua sura juu walikuwa wamejificha na nini na miwani, kila mtu amejifunika, na hiyo hoteli haikuwa na watu.
Wow.
Ilikuwa hoteli kubwa ama utu tu restaurant ama ni takeaway?
Ah, ah, ni ka kibanda hapa tu Kware, ni kibanda, hata naweza kupeleka hapo.
Yaani na hizo pesa zote walikuingiza kwa kibanda. Ama
Eh, waliniingiza kwa kibanda. Sasa mi waliniambia hatutagawanyia hii pesa hapa kwa barabara juu watu wakiona wanaweza nini, wanaweza tunyang'anya hii pesa. So tuingie kwa kibanda mahali tunini tugawane hii pesa. Mi kuingia guy, hata sijui nini ilinishika. Hey.
Na Fei, uliconfirm kama ndani kulikuwa na pesa, kwa sababu umesema ndani kwa hiyo kulikuwa kumeandikwa you have sent you 100K for school fees. Ulifungua ndani ukaona kama ni pesa ama zilikuwa tu makaratasi,
Kuna pesa ilikuwa hapo, kitu mi sijui, sikujua ni pesa fake ama ni pesa real. Mi niliona tu pesa imefungwa mahali kwa nini, ilikuwa imewekwa kwa nini, bahasha, kwa kabahasha ka nini, kama hicho zangu hii kala.
gazeti?
ulichungulia ukaona ni pesa.
Niliona hadi wakararua, nikaona hii ni pesa imepangwa maelfu elfu hadi 1,000. Niliona
Fei, ukaona kweli leo umejishindia, umeamka na kismat.
mi nilisema nimejishindia 10,000 ndio hiyo ya free. Kumbe ni ukora, walai walikuwa ni rape, walikuwa waninyang'anya kila kitu. Ni vile tu nilipiga duru nikatoka nikaenda.
Na sasa Fei, na vile unaona kuna mascams wengi na most of them ni madem huwa wanafanyiwa hivyo.
Wakaniachilia.
Kichwa yako haikupiga hivyo, kwa nini pia kumbe wewe pia unapenda vitu za rahisi?
Eh, hadi mimi ndo tulikuwa najaribu kumuuliza.
Ah! Ah, okay, sio hivyo, acha nikwambie kitu nimesema, hao watu wanakuanga na kifumba macho. Huwezi jua, sahi ivano, mtu akikuja kukuambia pesa ndio hii, wanakuanga na kifumba macho ndio wakuibie, wakufanyie kila kitu yenye wanataka, unaona? Lakini nayo hiyo kifumba macho mi ilinishika kunipeleka hapo ndani ya kibanda. Haikunishika kutoa vitu zangu. Vitu zangu nilikuwa nimeshikilia nini kabagi yangu hapa mbele, ka black na simu yangu ilikuwa hapo ndani but sikuwa nimebeba tu.
Okay.
Hiyo ndio kitu iliniokoa na hawakuchukua simu yangu.
So like ulimanejaje kutoka hapo hivyo eti ulitoroka tu aje?
Well, unajua sasa ni place open, si eti ni place imejificha. So watu wanapita pale kwa barabara, ukipiga duru, vile nilipiga duru waliniachilia. Waliona huyu dem atatuseti tuuliwa hapa. So ningesema mwizi wangeuliwa. Na unajua hii mtaa yetu hapa Kware, ukishasema mwizi ni hivyo, mtu anachoma.
Yeah.
So ningesema mwizi au watu wote wangechoma. Na kitu ingine mi nilikuwa naogopa, niliogopa kusema mwizi wakuwe na risasi wanipige risasi, unaona? Hiyo ni kitu ilinitendekea kama sikuwa najua, sikuwa najua.
Okay. So ni nini unaweza taka kuambia watu huku nje kuhusu hiyo situation juu venye ilikuwa penye hadi sahii unakaa umetense kweli kweli.
So mi kitu tu naweza ambia watu hapa nje, watu wajichunge sana. Mtu akikwambia eti nimeokota do, kuja tugawane, usikubali. Ama hao watu wengine wanarushanga kanini ka round hivi ka white. Wanakurushia, wanakuambia nisaidie dada ama nisaidie bro. Usikubali kusaidiana juu hiyo nayo ni wizi. Wezi wamekuwa wengi sana. Mi hadi nilishangaa juu hii story naisikianga, mi naionanga kwa movie. Jana imenitendekea life life.
6:30 nikielekea tao.
So ni kitu imekutendekea tu mara ya kwanza, just for the first time.
Hiyo ilikuwa mara ya kwanza sijawahi ibiwa mimi Nairobi. Sijawahi. Hiyo ilikuwa first time.
So, Fay, umesema hao watu imagine walikushikashika, ulisikia vizuri?
Sasa okay.
Usitudanganye.
Hapana, we sasa unajua hapo nimeshtuka, alafu mimi sipendi kushikwa shikwa. Sasa hakuna mtu anapenda kushikwa kama si mtu wake, unaona. Mi sikusikia vizuri juu, acha nikwambie Ivano, kuna vitu zingine huku serious, hakuna kitu mbaya kama wanaume wengi, walikuwa wanaume watano, kila mtu anakuingiza mkono, anakuingiza huku, anakushika tu mahali anataka, anatafuta do, eti anasema wanawake mnaekanga pesa huku kwa nini, huku kwa bra, ama unaweza weka kwa panty.
Bra.
Mi siku feel poa by the way, nilifeel vibaya.
Kwa hivyo wewe hukukuwa na dress code, hukukuwa na dress code, si ndio?
Ah, we wacha hizo we. Wacha hizo bana.
Ivano bana.
Okay, so guys, thank you so much for your time. We don't take it for granted. Kindly let this story be a lesson to all our viewers, please.
Mm.
Hii iko na a lot of masomo, tafadhali. Fay amewaambia msikutane na watu wawaambie hii umeangusha pesa uingizwe box, ama ukarushiwa kakitu hivi ukaambiwa nipatilishie watu, ama ukaachiwa mtoto. Mtoto hata usiitikie kuachiwa kwa gari, guys. So guys, thank you so much and bye bye.